Zangu wapendwa, Yesu anasema mmoja wenu atanisaliti. Mitume wanahuzunika kwa kusikia kauli hiyo, mmoja wenu atanisaliti. Mmoja mmoja anamuuliza Yesu, ni mimi? Hata yule mwenye kumsaliti ambaye ni Yuda naye anamuuliza, ni mimi? Yesu anasema wewe wasema. Zangu, usaliti hauanzi tu hivi. Usaliti ni tendo la kulifikiria kwa muda. Maana yake Yuda alipopokea vipande hivyo 30, akatafuta nafasi ya kumsaliti Kristu, kwamba alikuwa na muda wa kuacha kumsaliti. Kitafakari, ndivyo Mungu anavyotupa sisi muda mrefu wa kuishi, maana yake kumchagua yeye Mungu. Tuliumbwa, tulipewa akili, utashi, uelewa wa kuchagua jema na baya, lakini Mungu anatuacha katika uelewa na utashi wetu. Yuda alielewa kile anachokifanya. Alikuwa na nafasi Yuda ya kuacha kumsaliti Kristo, alikuwa na nafasi hiyo. Nasi Mungu anatupa nafasi pale tunapotenda mabaya ya kumrudia, anatupa Mungu nafasi hiyo. Lakini Yuda nafasi hiyo hakuitumia mpaka pale Yesu alipokamatwa na kuteswa, ndo anaumia na mwishowe akaenda kujinyonga. Maana yake hakuonja ile huruma ya Mungu, alibaki na ukiburi wake. Hata sisi tunaweza kumsaliti Yesu na tunamsaliti. Tunaweza kuwa na njama mbaya kwa adui yako, kwa kiongozi wako, kwa jirani yako. Huko ni kumsaliti Kristo. Lakini tunapewa nafasi kabla ya kutenda hilo baya, tunapewa nafasi ya kuliacha. Je, tunaacha? Mungu atujalie basi kupitia kipindi hiki cha mateso ambayo ni Juma Kuu, tutafakari zaidi wapi mimi napoanguka. Nafasi hii tunayopata ndogo basi ni ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini katika somo la kwanza tumesikia Nabii Isaya anamuonesha mtumishi yule anayetii sauti ya Mungu, anamuonesha mtumishi anayemtegemea Mwenyezi Mungu kwamba hata katika shida kiasi gani haogopi mateso, haogopi changamoto, kwa sababu anasema niko na Bwana. Tunaweza sisi kusema hivyo, niko na Mungu. Kisema hivyo kwa kumtegemea Mungu, hatutaona magumu, hata kama magumu yapo, lakini tunayo imani na Mungu atatutoa katika magumu hayo.